Kristo, kuzaliwa kwake na hata kupitia kifo chake, anatukubali, anaturidhia, anasema ninyi kwangu mna hadhi ya kuwa watoto wangu. Hiyo ndiyo amani ambayo tumeletewa. Kristo amekuja kuwa Bwana wetu. Kristo amekuja kutuokoa kutoka dhambi zetu, kutupa amani katika maisha haya na maisha yajayo, kwa kuwa yeye amekuja kutupatanisha na Mungu. Hii ndiyo amani inayopita kila kitu, kuona kwamba mahusiano yetu sisi na Mungu katika Kristo Yesu yako sawasawa. Ndugu zangu wapendwa, ninajua tumekuwa na hekaheka za kukamilisha mahitaji ya sikukuu hizi za Christmas, lakini pia katika maisha yetu haya ya kila siku tuna hekaheka nyingi, kukimbia hapa na pale ili tuishi, maana tunajaribu kuishi, tufurahi, tufurahie mema ya dunia hii, tupate vitu vya dunia hii vitufurahishe na nafsi zetu zifurahi, zipumzike, zitulie. Tumekuwa na hizo hekaheka nyingi sana. Tumejielekeza sana katika mahitaji ya ulimwengu huu kwa gharama ya imani katika Kristo Yesu. Mungu amechukua nafasi ndogo sana ya mahangaiko yetu. Amekuwa wa pembeni huko. Nguvu tunayoitumia kutafuta vya ulimwengu huu ni kubwa sana kuliko nguvu tunayoitumia kutafuta ufalme wa Mungu. Leo tunakumbushwa kuwa tuwe na heka heka na kukimbia kimbia kueleza habari za huyu mtoto Yesu na kile ambacho ametufanyia kutupatanisha na Mungu wetu. Wale wachungaji waliacha wanyama wao na kukimbilia kumwona Yesu. Walipomwona walimweleza kila mtu waliyemwona. Ndugu zangu, sisi nasi tusiangalie mahitaji ya ulimwengu huu yakawa kizuizi cha kwenda kwa Yesu. Tunapaswa kwenda kwake. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Baada ya kuupata ufalme wa Mungu, tuwaeleze wenzetu juu ya amani hii, juu ya kupatanishwa na Mungu katika Kristo Yesu. Christmas hii itukumbushe kuwa Yesu atarudi kwa mara ya pili. Je, akirudi atatukuta tunahangaika na ya ulimwengu huu na kumsahau yeye? Bado atakuta tumeelekeza nguvu zetu kufurahisha nafsi zetu kwa ya ulimwengu huu badala ya kuwa na heka heka ya kutafuta ufalme wa Mungu kwanza? Je, akirudi atatukuta katika hali gani? Atatukuta tuna heka heka za kutafuta ufalme wake tukiwa chini ya utawala wa Mungu, na hayo mengine yapatikane, lakini yasijenge msingi wa maisha yetu na uzima wetu isipokuwa ufalme wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, niseme nini asubuhi hii ya leo? Nitamke nini katika Krismasi hii? Msisitizo wangu uko pale pale. Furahia heka heka za Krismasi kwa kumwona Yesu, kumwabudu, kumtukuza na kumwishia yeye, kwa sababu amekuja kwa ajili yako. Amani ya Kristo kupitia akili za kibinadamu, tuhifadhi nia na roho yako tangu sasa na hata uzima wa milele. Amen.
Utatu, waimbaji wote nayo ni mbarikiwe sana. Tusimame tupokee matoleo yetu. Tuombe. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washirika wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteao sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wako ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, na kuna wengine ambao wameleta maombi yao kwa njia ya maandishi, wamekuamini, wamekutegemea, na wewe ni yote katika yote katika maisha yao. Mungu mtakatifu, tunaleta maombi haya tukikuomba ambao wanapita katika kipindi cha majaribu mbalimbali, Mungu wewe pekee ukapate kuwavusha. Walio wagonjwa, Mungu wewe uliye mponyaji, ukawaponye. E Bwana, tunaliitia jina lako, maana kwalo ndilo tumeokolewa. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, asante pia kwa wale ambao wametoa maombi yao ya shukrani. Baba, ukawapokee, ukaendelee kuwapigania na kuwatetea. E Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, wewe ujue haja za mioyo ya watoto wako, ukawape katika mapenzi yako. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yako Yesu Kristo, patanishi na mwombezi wetu. Amen. Shirikiane sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Na tupokee baraka za Bwana sisi sote tunaomcha na kumtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante Mungu wetu kwa kuwa umesikia maombi yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwa uchaji. Poleni pia kwa maingiliano ya sauti sauti za hapa na pale. Sijajua kama mic nyingine zinakuwa zimezimwa wakati tunaendelea au zikiwekwa zinatupwa tu hapo, watu hawazimi mic. Kwa hiyo nadhani pamoja na mambo mengine, kuna mengine ambayo yako ndani ya uwezo wetu tunahitaji kuyafanya. Weka mic unaizima, alafu ili sio tubaki na watu wa vyombo kule. Hongereni, tunashukuruni kwaya. Kwaya ya Umoja wa Wanawake, kwaya ya Ukombozi, kwaya ya Umoja wa Vijana na Praise Team walikuwepo hapa na maombi, watu ambao wamekuwa wakichukua matukio best. Barikiwe sana kwa utume. Umoja wa Wanawake tunawashukuruni sana. Kanisa limependeza. Kila mmoja kwa namna ambavyo amejitoa kwa hali na mali. Nimeona michango yenu ambayo kwa kweli imewezesha kupendezesha hekalu la Mungu. Lakini mapambo haya yameendelea kuzungumza nasi kwamba yeye Kristo akiwa tumaini letu, basi tunapita katika mazingira yote na hata kufikia ule uzima wa milele. Hongereni sana, nawashukuruni sana. Mungu awabariki sana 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 sana. Labda kwa niaba ya washirika tu, mwenyekiti na parishweka, hebu niweke mkono tu tuwashukuru kwa kweli. Imekuwa ni furaha. Alafu tutabaki huku Kutakiana heri ya Christmas. Tutaimba ule wimbo I wish you a Merry Christmas. Hongereni sana, asanteni sana, asanteni sana. Tuupande huko mbele, tuimbe tu ule wimbo. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and from me. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Feliz Navidad. Wengine wanasema Navidad. Kwenye Spanish V ni B, inatamka kama B, Navidad, sio Navidad. Asante. Mungu awabariki na washukuruni sana. Asanteni sana. Wimbo namba 428, tangu siku hiyo tunapotoka. 428, tangu siku hiyo tunapotoka.